Mbaya haachwi. Nini mtaji mzuri haachwi shehe. Huyu mfumo wake haina mfumo wake, beba weka pale, kaa na ofisini. La sivyo atamwa mpinzani wako kwa kukusumbua baadaye. Beba weka pale, pumzika kwanza. Afu atajua mwenyewe mwalimu amtumie ama asimtumie. Ni mchezaji mzuri, winga mzuri. Tumeona akuacha kwa sababu kama kapungua kiwango. Kaachwa kwa mwalimu mwenyewe kutokuwa tayari kuendelea naye. Kwa hiyo haimaanishi kwamba atakayemchukua kwamba kafanya usajili mbaya au akubahatisha. Anafanya usajili ambao uko bora zaidi, sababu tumeona anachokifanya Coast, anachokifanya Azam. Shamba mzuri. Tena anatakiwa ni haraka zaidi Azam. Nani Azam nani Simba ama ya si Yanga ataingia huko. Lakini Simba ndio wa kwanza. Haraka zaidi wafanye.
Ricardo, Simba Sports Club katika
Mtoto wa damu leo.
watu ambao wanazidi kuwatoa ni watu ambao wamekuwa nao muda mrefu katika kikosi chao. Unadhani maingizo mapya yatawafanya Simba Sports Club kuchelewa kuclick?
Tushaongea hoja kwa tushazungumza mwisho tutarudia maswali. Tushazungumza hayo. Tumeongea huko nyuma huko. Nafikiri ulichelewa. Uko umelala nini?
Ricardo, ni kweli Yanga wamemsajili Chama?
Ah, hizi bana ndio yangu tetesi tu. Tetesi ambazo kuna muda zinakuwa baina ya baina, kati kwa kati. Ukisikia upande huo nakwambia bana sahihi. Lakini sio kutoka katika vyanzo maalum vyenyewe. Ukisikia huku unasikia hapana. Sio kutoka katika vyanzo vyenyewe. Kwa hiyo ni issue ambayo ipo kati kwa kati. Shababu, lakini kuna upande ukisikia nasema bwana viongozi wamekubali, wameaccept. Kama mimi yani nikutana na mtu mmoja aliniambia kwamba kwa mtu wa ndani kabisa kidogo. Ananiambia bwana, katika siku hizi mbili unaweza kukuta thank you ya Chama ikatoka katika hizo siku mbili. Kwa sababu gani? Viongozi wamekubaliana kwa sababu wanasema kwamba kama kawasumbua, yani kama hayupo tayari kufanyaje kuendelea na klabu. Shamba mzuri. Huyo mtu mwingine. Ukija huku bwana fresh ni mpaka picha zake zipo upande huu. Nzuri. Lakini haya mambo ndio si leo tunaona haya mambo haya ya Chama.
Lakini mwaka huu kama imezidi hivi Ricardo.
Nisikie vizuri. Una mwaka huu, kuna mwaka mwiza huyu. Yuko dirisha dogo hiyo, ishu ya Chama, si mchezo. Mpaka wale wa ndani ukiwauliza vipi kuhusiana, nakwambia imekwisha. Wa ndani wale kimuuliza kuhusu Chama. Yaani jambo unaona mwaka huu, hii si dogo hili. Ila kawaida tu. Kuna miaka huko nyuma si mchezo kuhusu Chama kwenda Yanga. Mpaka jezi ilitoka. Namba 17 ile. Huyu anajua huyu, sasa alikuwepo kipindi hicho. Mpaka jezi ilitoka. Lakini mwisho wa siku unakuta anabaki kule kule ambapo akiweza tegemea wakati huo hayo mazungumzo yanazungumzwa kuhusu Chama kwenda Yanga ilikuwa Yanga gani? Unajua sio kila kitu kikizungumza ukajenga mazoea kwamba kama zamani tu. Unataka angalia zamani gani? Yaani hiyo Yanga inazungumzia kumchukua Chama Yanga gani? Yanga bakuli. Sio umefahamu vizuri? Hiyo Yanga hii inazungumzia kumchukua Chama ni Yanga gani? Na kwenye performance ikoje? Hakuna mchezaji mzuri asiyopenda kucheza timu nzuri na kuweka alama. Kwa sababu kucheza katika timu nzuri pia inakusaidia wewe mwenyewe kukusafisha nyota yako. Ushauri mzuri. Sasa unakuta sasa wakati huo hii timu yako ulikuwepo na hii unasema ni kuhitaji ipi ipo kwenye level ambayo inaweza kufanikiwa zaidi. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo watu wasikariri, sababu nimeona kuna mchambuzi mmoja alisema kwamba kila msimu Yanga anamsajili Chama, lakini anacheza wapi?
Simba.
Wasikariri haya maneno. Watakiwa waangalie ni Yanga gani sasa hivi nimtaka huyo Chama kama ni kweli. Si ndio? Na ni nyakati gani hizo huyo Chama anatakiwa na hiyo Yanga. Watakiwa waangalie hivyo. Kuna nyakati ilikuwa ni ngumu Chama kuondoka Simba kwenda Yanga. Simba bora wakati huo. Ndio inachukua, ndio inaongoza katika kuchukua nini, ndio inaongoza kwa performance katika nchi hii kipindi hicho. Mabingwa kila msimu. Yaani uache mabingwa kila msimu na hela ipo uende kwa watu ambao
Tembeza bakuli.
sasa tukaangalie hiyo Yanga inamtaka huyo Chama Yanga gani? Ndio mabingwa matatu mfululizo. Sio ligi tu mpaka FA. Afu naangalia performance yao kwenye klabu bingwa ikoje? Top level kabisa. Goli si goli mpaka imetoka hivyo Yanga. Yanga imetoka goli si goli, au sio? Si imetoka hivyo Yanga, goli si goli. Ndio imetoka hivyo Yanga, goli si goli. Unaangalia. Afu naangalia wale nyota ambao kucheza nao nyota gani? Aziz Ki, kuna Pacome, una unajua kuna wakati mimi pia ni mchezaji mpira kidogo. Ukiwa mchezaji kuna timu ikiangalia kabisa mimi pale na nafasi yangu. Unaona kabisa pale mimi pale nikiongezeka pale kuna kitu tutafanya pale. Unaona kabisa. Kwa hiyo tuangalie.
Sio kila tetesi akaamini kwamba zitakwenda zitaisha. Waangalie kuna zingine haziishi.
Yakatimia.
Zinafanikiwa. Yes. Kwa kama kweli wana nia naye kweli sasa kumbakisha, basi wafanye kitu kama wana nia naye. Kama hawana pia wafanye kitu. Yaani kama hawana nia wasibaki tu ile kwa sababu utaonekana mapigo ngumi ya. Kuna wakati saa nyingine ungekubali kusema kwamba tumemaliza, mfano wake kama ilivyokuwa kwa Mkude kipindi kile. Ule Mkude ingebaki kama hivi kizungumkuti, si ndio? Afu Yanga pale umemwahi, ingeonekana mmeshindwa. Lakini Simba kwa nini inaonekana hakushindwa? Kwa sababu mapema alimalizana naye, si ndio? Sasa kuna wakati mtu kama tayari labda katika mazungumzo yenu hamuelewani vizuri, na nyie mpo pande mbili, abaki ama sibaki, mnaangalia nguvu ya abaki wapo wangapi, labda katika 10 wako wawili, asibaki wapo 8. Fanyeni maamuzi haraka zaidi, bali sio kuonekana mmeshindwa, inaonekana kwamba ni maamuzi mliamua. Ndio football iko namna hiyo. La sivyo utampa mtu nafasi kubwa, ata player naye mtampa nafasi naye ya kuonekana kwamba kafanya maamuzi, yani maamuzi ambayo yani
Sitegemeo.
sio mzuri, bali mkampa nafasi kubwa, inaonekana kwamba alichokifanya ni sahihi, afu nyinyi mmeshindwa kumbe kutokana na uzembe wenu tu wa kung'ang'ania kitu ambacho kitu gani ambacho kisichomalizika hicho. Toka 2018 mnaye na 18 huko mnaye. Kasha hapa mambo kibao kashafanya. Hakuna jipe atakayofanya tena pale. Mwisho wa siku hata mkibaki naye ndo baki hivi, aondoke tu, kwa sababu hamtakiona kitu kipya kama akiwa sehemu nyingine. Hata yeye mwenyewe akienda sehemu nyingine pia atajinaniliwa, atajibadilisha, kwa sababu lazima ajiweke alama mpya na jezi mpya.
Na ufalme mpya.
Una ufalme mpya. Sababu unakuta watu pale wafalme, na mimi nitajenga ufalme wangu na upige mwingi hapa. Ushapa mzuri. Ni hivyo, ni kukubaliana navyo hivyo vitu. Kukubali basi.
Sasa tumalize la mwisho kuhusiana na Yanga, tunaona wanasajili wachezaji wengi tu wa mbele. Hatuoni namba 6. Aucho peke yake anatosha kwenye hii vita ambayo anaenda nayo Yanga Africans?
Sasa tegemea hapo wataingia wangapi? Sababu mpaka sasa hivi ndio washaingia, mfano tetesi ni Chama na Dube. Na tetesi ambayo inaondoka ni
Boka kaingia na Boka fullback.
Boka
Fullback ya kushoto.
Wa Lupopo.
wa Lupopo watatu. Na kuondoka pale mpaka sasa hivi wazungumza washaondoka ngapi?
Skudu anatajwa.
Kuna Skudu, kuna Okra na ule nani ule Fredi.
Kweli.
Hata Mauya pia lakini.
Sababu si wa ndani,
Ndani.
Waza, yes.
waangalia wa nje nafasi zao si nafasi ngapi bado zimebaki Yanga.
Baki Musonda, baki Aucho, Nzengeli, Pacome, Azizi, Djigui Diarra.
Ndio baki hao. Ndio watu watano. Kwa nafasi ipo maana yake kumbe.
Nafasi wanayo.
Basi itakuwa Aucho kabaki, si ndio? Aucho Diarra,
Ya Ukwasi.
ya Okwasi, Pacome,
Yao Pacome, Max, Azizi,
Max, Aziz, Gwede,
Gwede.
Jose Gwede, Musonda.
Musonda, 8.
Nani?
Kwa nafasi ya watu wanne ambaye inasemekana ataondoka Lomalisa, Fredi,
Kashaingia
Malisa.
Lomalisa, Fredi, Lomalisa kishaingia mtu. Kwa Okra kule mfano ndo kaingia Dube mfano.
Dube, Kudu,
Kwa nani Skudu ndo Chama. Kwa inabaki kwa Gift aingie kiungo hapo.
Gift.
Yaani kama yani songea kishabiki anasema kimpira kama mchambuzi hapa aingie kiungo Yanga. Kama kweli wana dhamira ya kufanya vizuri kimataifa, hapa aingie kiungo. Na kiungo atakayeingia hapa asifanane na wale ambao walikuwa kule mbele. Yaani kiungo atakayeingia hapa asifanane na Chama, asifanane na Pacome, asifanane na Ziki. Yaani awe na sifa mbili kama alizokuwa nazo Aucho. Yaani anakuzuia 50%, kutengeneza, yaani kushambulia 50%. Maana yake nikisema kushambulia, kutengeneza nafasi kwa watu wa mbele na kublock mashambulizi. Awe na 50% kwa kama unavyoona vile Aucho. Kwa maana gani? Kwa sababu tumeona katika moja ya sehemu ambayo Yanga pia iliwafelisha mechi na Mamelodi. Pishe arudi Manula. Ndio watu wanafanya hivyo, juu wanachukua hivyo nafasi. Lakini ukiamini kwamba kiasi kwamba Salimu tu atakuwa tu mbadala, hata kama adaka vizuri, tupishe adake Manula, mpira upo namna hiyo.
Bakari Nondo ni chaguo sahihi kwa Simba Sports?
Mchaguo sahihi. Kwa sababu siku zote ili pia na wewe ujiimarishe, lazima uende kwa mpinzani wako. Yaani ukavunje nyumba ya mpinzani wako pia. Sasa unaangalia mmoja wa bora wa mpinzani wako ni kuchota wachezaji wake bora. Mwamnyeto Yanga alikuwa anaanza nasi mjua kama anaanza. Na mpaka leo akiwa fit Yanga anacheza vizuri, yupo national team. Kwa hiyo ana ubaya gani? Ni chaguo ambalo ni si la kubahatisha kwa Simba. Ni chaguo sahihi kabisa. Lakini mpaka naona wamekwenda kwa Lawi, maana yake naona itakuwa kuna asilimia chache chache sana za kumchukua Bakari Nondo Mwamnyeto chache sana. Labda muda mwingine uchukue tu ukarundike watu sehemu moja. Lakini ukiona kabisa kama hapa mpaka kufanya chaguo hili. Sasa kwa kuwa kimetokea huko kwa sasa kitu kibaya, kwanza kurudi huko kama nyumbu sasa huko. Wakarudi na manondo na mapanga tena huko kwamba utambii kitu inawezekana. Kwa sababu mpaka sasa hivi nasikia kuna mpaka sasa hivi pia naye kuna yani mpaka sasa hivi bado hakuja kuwa na makubaliano mazuri kati ya Mwamnyeto na klabu yake ya sasa hivi. Yani hakuna nazo lakini siwezi kuzitoa hizi, nitazitoa mpaka ofisini huko nitakupeni. Njoni wiki ijayo nitakupeni vitu vyote sasa. Nitavitoa hivi.
Ricardo, tulipata comment ya Gamondi. Gamondi amezungumza kuhusiana na kikosi cha Yanga. Amesema Yanga ikicheza kwenye NBC Premier League wanakuwa bora sana, lakini wakienda kimataifa kikosi chao kinaonekana kama kina mapungufu mengi sana, tofauti ukicheza kwenye ligi kuu. Kwenye ligi kuu unaweza ukamtoa Maxi na ukamuingiza Skudu Makudubela, kila kitu kikawa kiko sawa, lakini huku ukimtoa Pacome, ukiangalia kwenye benchi kichwa kinaanza kuuma. Yanga wamesikia kilio chao. Dube, Chama, Azizi, Maxi, Pacome. Ni Yanga namna gani? Na kuna nafasi kubwa ya mwalimu kuweza kuwatumia wote hao?
Kwa sababu mfano mzuri, yani Yanga ilianza kuonekana mapungufu yake mechi na Mamelodi. Pale ndipo tulipogundua kwamba kumbe Yanga haina squad pana pale. Alipoumia Pacome na Yao Kouassi. Uliona jinsi Yanga maka ibidi sasa wale waliopangwa wacheze kwa yani zaidi ya 100%. Yaani ujitoe kweli yani. Na ukiangalia Yanga ndio ilikuwa nafasi yao kubwa pale ya kujenga historia katika mpira wa Afrika. Kwa sababu kwa jinsi matokeo aliyopata Mamelodi hawakustahili kabisa kufika nusu finali. Yaani ilikuwa ni nafasi ya Yanga, lakini why? Kwa sababu kutokana na injury walizopata na kutokuwa na watu sahihi nje pia wa kwenda kufanya finishing ya ile kazi. Na pale ndio tulipoangalia kwamba Yanga hapa anaingia mchezaji wote mzuri kwenye kikosi chao. Ukiangalia katika taswira ya NBC Premier League, hey, Pacome, Chama wachezaji ya NBC Premier League. Lakini ukiangalia kwenye taswira ya kimataifa kwamba nahisi kwamba wanakosa, yani wana nafasi kubwa sana ya kukusaidia wachezaji. Kwa wakati mwingine unatakiwa angalia unasajili kwa malengo gani. Ukisajili kwa sababu ya NBC tu Premier League utahisi kama Yanga wako sahihi. Ukiangalia kwa focus ya kimataifa unahisi kwamba Yanga wamefanya machaguo sahihi. Kwa sababu kuna wakati unaona kabisa kwamba nguvu ya Pacome, nguvu ya Aziz Ki na unaangalia kabisa nguvu pia ya Chama, sababu Chama ameshaonesha huko kwenye Champions League nini kile ambacho alikuwa anawapa Simba. Mshava mzuri eh? Dube tuliona alichokifanya Azam na tumeona Yanga na kitu gani ambacho kichwa cost mpaka leo hii ameshindwa kucheza nusu finali. Ni kutumia nafasi vizuri. Kwa ukiangalia ule ubora wa Dube unavyouona na ukiangalia jinsi Yanga zile nafasi zilizotengeneza wanashindwa kuzitumia, unaona kwamba hapo kuna kitu kipo Yanga anakiongeza. Ukiangalia jinsi alivyoumia Pacome, Yanga alivyo struggle, afu na ukimwona Chama anakuja unaona kwamba Yanga hapo kuna kitu wanakiongeza. Sasa kuna ku maintain na kuna kutafuta. Yanga kwenye kimataifa wanatafuta, kwenye ligi wanatakiwa maintain. Kwa ukiangalia yani kwenye ligi pia wataweza kufanya, kwa sababu kwenye ligi bado wanao squad ambayo inaweza ikafanya yani ikakupa matokeo mazuri kwenye ligi. Ila alikuwa hana squad ambayo ya kusema leo unacheza na Al Ahly una pressure. Kwa hiyo kuna wakati unasema nipo na Al Ahly una pressure. Unamwaza Chama, unamwaza Pacome, unamwaza Aziz Ki, Dube, kwamba leo Al Ahly hataki asitaki atakufa. Ushafahamu mzuri. Kama unaona Simba kipindi kile ilikuwa anayeanza na anaingia unaona bwana leo kazi ipo, lazima Mwarabu afe.
Ishara hii inakuonyesha kitu gani kwa mawinga ya Young Africans? Tumeona kwa baadhi ya misimu wana fail, kina Augustine Okto amekuja, kina Skudu Makudubela na hivi sasa kama hivi tunavyozungumzia viungo. Pengine mifumo ya winga inaendelea kufa katika kosi ya Yanga Sports.
Sasa si mwalimu mara nyingi mwalimu ndio mwenye maamuzi. Ukiangalia Yanga jinsi wanavyocheza, kwa mwalimu wao ategemei sana kutumia watu kutoka pembeni. Yeye anataka fullback hawa. Ndio maana hata Yanga kuenda kuachana na Lomalisa kwa sababu wanataka fullback ya pembeni, yani anayecheza design kama hivyo ya Kwasi. Kasi yake, yani sio tu unakuwa na sifa moja tu. Lazima una kila kitu, kuzuia, kushambulia, kasi, unajua zile uharaka wako. Ushaona yani huku kutoka pembeni. Afu ndani wanataka kuwa na viungo wengi sababu ili uweze kumiliki mpira lazima uwe na watu ambao wanaweza kuingia ndani kuchezea ule mpira. Sio mtu anakaa wide. Maka atapunguza, yani hamtoweza kuimarika katika masuala ya ku process ule mpira. Na sifa kubwa ya Gamondi anapenda ile kwamba ni kumiliki ule mpira. Sasa ili umiliki lazima upate watu ambao wanaweza kumiliki ule mpira. Na ndio maana hata Alisema msemaji, usajili wa mwaka huu wa Yanga asilimia kubwa wamefuata yale maono ya mwalimu alikuwa anayataka. Yaani mwalimu ile vision yake aliyoieleza ndio Yanga wanaitekeleza. Bwana nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Wameshauriana. Unaonaje huyu? Sawa, anafaa, ina shida, mwache aje. Shamba mzuri kutokana na aina yake ya mfumo ambao ndio maana ukiangalia mwaka jana Dennis Nkane, sijui akina Skudu, Okra, Farid wote hawakuwa na nafasi. Kwa sababu mwalimu sio mtu wa kutaka wide. Anataka sana watu wafanyaje wa process ya mpira. Hata Zingeli ukiangalia kati anakuja walikuwa wanataka ni winga typical, lakini alichange mfumo wake kuwa mtu ambaye kama kiungo mshambuliaji kutokana na jinsi mwalimu anafanyaje anataka. Kwa hiyo sasa hiyo ina maana gani? Wakati mwingine pia ukiwa kama mchezaji mpira unatakiwa ubadilike kutokana na mazingira. Yaani mwalimu anapenda mtu ambaye anabadilika kutokana na nini? Na mazingira. Kwa mimi type yangu ni hii. Lakini mwalimu anataka type hii, change na type sasa. Fuata vile mwalimu mfumo unafanyaje unavyotaka. Kwa hiyo nafikiri yani si jambo baya kwa Yanga kwa sababu mfumo wa mwalimu wao unataka hivi. Kwa hata ambao waliwachukua sio kitu kibaya. Impact pia kwenye klabu yao kutokana na mfumo wa mwalimu unavyotaka. Ingekuwa labda ni mwalimu mwingine za mpya, ana mfumo mpya, ingesema sasa hapa, lakini ni mwalimu ule ule wa zamani na mfumo wake ni ule ule. Kwa hata njia ambayo aliyopita ni ile ile tu ambayo sio mbaya, kwa sababu hata mfano ukimwangalia Chama kama ni kweli. Chama ndio hivyo, ni mtu ambaye anapenda naye kuprocess. Yaani utamwona bora timu ikiwa na
Mpira.
Chama mzuri anaweza zile 1 2 pasi zile, anatengeneza nafasi vizuri. Sio mtu kukimbia kimbia sana, ni mtu ambaye kumiliki kama unavyoona Pacome Mwanaziki, kwa ni combination nzuri tu, labda tu ije ishindwe pale kwenye ni pitch.
Tuangalie kwa Ayubu Lyanga. Miongoni mwa thank you ambayo inatoka kwa Azam ni Ayubu Lyanga, imeimbwa sana. Pengine kwa Simba nao wanaonekana wanamnyatia. Simba atakuwa ni mtu sahihi kama wakimpata?
Lyanga sio mtu mbaya. Yaani cha kwanza atakiwa ili timu yako iwe bora kwanza, lazima uhakikishe unapata bora wa ndani. Na hicho Simba ndo lichofeli. Hicho Simba ukiangalia misimu 6 nyuma wakati anafanya vizuri, kwa sababu walikuwa na wana bora kuanzia ndani. Yaani wale wa ndani walikuwa bora. Kipindi kile una Shabalala, una Manula, una Kapombe, una Boko, una Mkude, una Mzamiru, una Dilunga. Umeona wa ndani hao? Mshamba mzuri eh? Na ndio ambacho Yanga utakuja kufaulu nacho hicho. Ndio maana mwalimu kasema tukio kwenye wa Yanga alisema tukio ndani tuna timu, lakini ukienda nje kikosi naona kwa sababu ya ndani kuwa na watu sahihi wa ligi ya ndani.
Pana. Kidogo.
Kwa hiyo kwa Simba wala asisubiri. Yaani kama mimi tena nashauri wala asisubiri. Yaani Yanga ni winga mzuri kweli, sio mbaya. Yaani Azam wamemwacha kutokana na mwalimu tu yeye mwenyewe kutokuwa tayari kuendelea naye. Na Azam sasa hivi wanasema kwamba project yao wanamwacha mwalimu ndio aichonge. Sio mzuri. Kwa Simba kwa kianzio cha ndani tena asisubiri chochote. Haraka mno ni muwai wamfungashie. Hata Yanga. Yani kama una uwezo wao mapema kabisa wamfungashie. Unakuwa nao unavundika unaweka. Haikuwafarisha kwenye kuzuia, walizuia vizuri. Ila iliwafarisha kwenye kutengeneza mashambulizi. Sababu Aucho pia moja sifa ya Aucho pia nayo watu wengi wasiofahamu, ukiacha kuzuia ni mzuri zaidi kutengeneza mashambulizi, yani kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kwenda kwa kina Aziz Ki, Maxi pamoja na Pacome. Kwa anatakiwa aingie mtu huyo katika hizi nafasi zilizobaki, aingie mtu huyo, basi timu yao itakuwa nzuri zaidi. Akiingia kama atakosa kuingia huyo mtu hapo kidogo kutakuwa kuna uweni. Na ningependa zaidi kwa sababu atakuwa na mabeki watatu akiondoka Fred, si ndio? Jobu, Mwamnyeto na kama atabaki Mwamnyeto, si ndio? Na nani na Baka. Kwanza wambakishe Mwamnyeto. Wamsikize nini anachokitaka Mwamnyeto, wambakishe. Afu pili watafute tena silaha nyingine ya ndani. Yaani wapunguze kati ya mzao wote mmoja hapo wa mbele mbele au viungo nani.
Kila Nkane.
Aingie silaha nyingine ya ndani ambaye sangine ni beki mzuri wa ndani aingie ili kufix nafasi ziwe nne kwa mabeki huko. Lakini wa nje sasa aje kiungo ambaye mwenye kaliba kama ninavyoona ya Khalid Aucho.
Khalid Aucho.
Yaani maana anatakiwa msimu ujao Khalid apate competition yenyewe. Yaani msimu ujao Khalid Aucho anatakiwa sio tena atumike tena kwenye harusi jinsi hilo hilo, kwenye msiba jinsi hilo hilo haitakiwi. Inatakiwa kwamba apate competition yenyewe. Yaani mpaka inafika pindi kwamba hata kama Aucho hayupo tu asema yes. Yaani kwamba Aucho tu aende sasa. Inatosha. Yaani sio tena au yeah, Aucho please, haitakiwi.
Kwa afya ya timu yao. La sivyo msifanye hivyo mtaidumaza timu. Yaani mtataka mje mfanye maamuzi ambayo magumu wakati ambao si sahihi. Hapo ndo wakati timu mnayo inatakiwa mjenge timu ndani ya timu. Unaangalia age ya Aucho, nalete mtu mwingine ambaye age yake ndogo ambaye unaweza kumtumia hata kwa misimu mitano mbele. Sababu Aucho sioni kutumika kwa misimu mitano mbele, sioni. Itakuwa ni ubishi tu kwa kumtumia Aucho kwa misimu mitano mbele. Hii ni kulazimisha. Kwa lazima ujenge timu hapo kwenye nafasi hizo nne hizo. Lazima utumie moja hapo kuimarisha pale katikati. Hizo una hizo nafasi ngapi hizo?
4.
Nne, shehe. Nifahamu vizuri. La sivyo mengine utajua wenyewe. Nasikia hata kumchukua bora si. Timu inaitwa bora, eh?
Lobota, Manu Lobota, YF.
Nasikia huyo, si winga sijui.
Beki nzuri lakini.
Eh?
Nzuri wewe.
Beki.
Beki.
Si beki kama ngapi?
Namba 2 ya kushoto hivi.
Winga.
Winga eh?
Boka ananiliu. Wewe ndio mchanganya.
Sawa. Ile Manubola winga eh? Sawa.
Maki nasikia watu wenyewe maki kumtaka hata mashabiki wanatakiwa kutoka Yefu. Wenyewe mashabiki hamtaki.
Kabla shukrani kwa muda wako.
Sio muona nini hao wenyewe viongozi. Hao ndio 10%. Ah, tunamaliza. Sisi tutafanya kutengeneza timu yetu kupitia hizo quality kama zilizokuwa nazo Simba. Ndio maana mafanikio hivi. Kwa hiyo Simba zinatakiwa wakubaliane kwamba wenzetu wametuzidi. Sio kwa njia, unajua kuna kusalenda, kukubali kushindwa. Afu kukubali kwa kujifunza. Yaani wasikubali kwa kushindwa. Wakubali kwa kujifunza kwamba wenzetu hao wametuzidi. Ukikubali mtu amekuzidi, maana yake unataka kujua mapungufu yako na uzuri wake, na mapungufu yako utajua kwamba huyu katuzidi hapa hapa hapa, ila anakosea hapa. Kwa wewe utajiboresha pale alipokuzidi na utamzidi wewe pale yeye afanyaje, anakosea, si ndio? Lakini ukisema, ukiamini kwamba yeye yani kwamba kila siku kwamba haushindwi, ni mambo tu madogo, mambo tu ya kawaida, hautafanikiwa, utapigwa kila siku kwa Mungu, utaburuzwa. Lazima waseti wakubali, na hakuna timu ambayo haijifunze kwa mwenzie. Mfano mzuri, mimi nakupa mfano ya dabi tu ndio utanielewa. Kuimarika kwa Al Ahly kutokana na ubora walikuwa nao Zamalek kipindi kile. Aliimarika Al Ahly. Kuimarika kwa Barcelona naiona, kwa Madrid naiona kutokana na ubora walikuwa nao kina Barcelona kipindi kile, kina Messi, Xavi, Iniesta. Sababu kuna siku nisikia interview na anasema Marcelo anaelezea kwenye El Clasico unakutana na timu moja ilikuwa Eto'o, Henry, Messi, Ronaldinho, Barcelona hiyo. Anakwambia unaona kukabana nao hawa unachanganyikiwa kwenye interview. Ndio kumbe Madrid nao wakajifunza pale. Akaona wenzetu kumbe wanatupiga hapa. Okay. Sasa wakati Barca sasa kizazi chake kinakwenda kuteketea, wao wakapata kizazi kipya, Benzema, Bale, Di Maria, Ronaldo. Ushafahamu vizuri hapo. Ndio maana unaona mafanikio yalikuwa makubwa Madrid kuliko Barcelona. Sasa walijifunza kupitia wenzao, wapinzani wao. Kwa lazima nawe ukubali kujifunza kupitia mpinzani wako ili upate watu bora, kwa sababu ukisema sasa okay, Dube mfano, Suchama mfano, Aziz Ki mfano, Pacome, usichanganyikiwe na yeye nenda katafute, wapo hao. Kwa sababu wale walitafutwa na vilabu vingine ndio mpaka leo unaona bora. Na yeye nenda ingia deep sasa. Kama ulikuwa sasa ushazoea kupiga hela, acha kupiga hela sasa. Yaani kubali msimu kukosa kwa faida ya timu yako. Kwa sababu msimu huu nipatie hasara. Sasa hivi biashara gani sio na hasara kiasi kupata yetu faida? Bwana msimu sasa mimi hapa kama kiongozi wa Simba nakubali kupata hasara. Nisipate chochote. Ibadi niimarishe Simba yangu. Simba kishakuwa imara, utakula tu baadaye. Wafu sasa hivi take mkula sasa hivi engineer kuna ubaya. Sasa hivi engineer ndio usikie tu bana. Tumepiga kwa nani kwa Skudu na atakasirika. Au kwa nani kwa huko na atakasirika. Kwa sababu na tutachama Dube pale. Kwa nini ukasirike? Sababu timu tunaliona inafanya kazi. Timu ikishakuwa na hali ngumu ndio watu wanaona huyu anaiba huyu, mwizi huyu. Kwa sasa hivi anatakiwa ni wakubali. Wakishakubali pia wajitoe sasa kwa ajili ya klabu yao. Sio kwa maneno tu. Wajitoe kwa vitendo na wakubali kukosa pia katika mifuko yao. Sio kupata. Bana sasa hivi tunakubali kukosa kwanza ili watengeneze timu yao. Timu ikishaimarika watakula. Yes. Hamna doubt hapo.
Ricardo, tumeongelea swala la Clatous Chota Chama pamoja tugusie katika sakata la Lameck Lawi ambalo linaendelea hivi sasa. Kamba ya kwanza ambayo ameipiga Simba Sports ni kule Coastal Union. Lakini mpaka sasa hivi taarifa zinaeleza kwamba mwamba kwamba kuna misunderstanding ambayo inaendelea baina yao na Coastal Union. Pengine taarifa zako zikoje Ricardo Momo mpaka hivi sasa kuhusiana na Lameck Lawi?
Sasa hili jambo siwezi kulizungumzia hapa sababu hili jambo la kazini kwangu hili. Hili jambo nalijua vizuri tu, lakini sitaki kulizungumzia mpaka nimalizie kwenye kazi yangu kwanza. Kesho kama mtakuja ndo nitakupeni sasa Kwa deep zaidi.
Dodosa kidogo.
Siwezi kudodosa. Yaani siwezi jambo.
Lakini unaona ni usajili sahihi kwa Simba kumsajili Lameck Lawi?
Ni sahihi, lakini nitakwambia kwa nini imegoma na imekuwaje mpaka imefika hatua hii. Nini sababu? Najua vitu vyote.
Lakini Simba kumwacha Inonga kumleta Lau ni sawa.
Ndio nikakwambiaje kwa sasa hivi Simba kwa chochote watakachokifanya kile, utakiwa kudoubt, utakiwa doubt wakikosea tu sana.
Unaona mimi Lau ni mrithi sahihi wa Inonga.
Sisi beki mzuri, amecheza Coast, amesaidia kipa yake kwa kipa bora mashindano sababu ya clean sheet bwana. Maana usimwangalie kipa tu peke yake. Sababu yeye ndo kajenga ukuta kwa madhubuti mpaka huyo kipa akapata clean sheet nyingi. Alafu timu yenyewe Coast Sheikh kasaidia timu yake kuingia kwenye mashindano ya kimataifa baada ya miaka 30 na kitu. Ndio Coast anakwenda shirikisho. Sasa huyu ni beki mbaya huyo. Ni beki mzuri. Makendo chachu ya kufanya mpaka klabu yake kupata mafanikio haya. Ni makubwa kwa Coast kwenda shirikisho. Sio jambo dogo katika ligi ambayo ni Simba, Yanga, Azam, Singida unakuwa na shirikisho wewe. Alafu sio kinyonge kibabe zaidi. Nusu finali FA Cup mafungwa na Azam, nafasi ya 4 kwenye ligi, clean sheet, wanapata clean sheet kipa wao. Imekuwa maana kitaalam hata kwenye timu bora pia watakiwa waingie defense bora sababu nao wamepata clean sheet.
Magoli machache.
Sasa mzuri. Kwa hiyo ukiangalia ukuta huu umejengwa na nani? Akiwepo Lawi. Lake ndefu shekhe ambao wametaka kuitoa watu. Ndefu sana, sio kama masiara.
Na ofa hadi Ubelgiji huko imetoka.
Na kulikuwa kuna ubabe mkubwa ambao watu wanashindaniana. Sio tu Simba peke yake, hata vilabu vingine hapa ndani hapa vimeshindaniana. Yaani sehemu ndogo tu wameshindwana na wenzao. Yaani sehemu ndogo tu wameshindwa kuafford ile ofa. Kwa hiyo ni beki mzuri. Kwa hiyo si chaguo baya, labda hajashindwe pale pale Msimbazi. Na wakati mwingine unajua kwa nini watu wanashindwa pale Msimbazi? Walikuwa wanachukulia watu sio kwa ajili ya kuja kupambania nafasi. Kwa ajili ya kuja wanasema kuwa yani kuwa mbadala mtu fulani. Unajua ama kitu kibaya kama mchukue mtu. Yaani kiongozi unasajili kwa sababu ya yani tumsajili mbadala fulani. Hii ni kitu kibaya kwenye mpira. Mchukue mtu aje gombanie nafasi. Maana yake mtu akigombania nafasi hata kama akamkuta mtu ambaye ni ndio mwamba mzoefu ni, lakini madhali kaonesha kiwango huyo mtu atajua acheze. Si ndio eh? Mfano tumeona kwa nani, kwa ule kazi sule alipoondoka Inonga kipindi kile. Akacheza vizuri, perform vizuri tu. Kuja Inonga akamwambia nenda kwa shangazi yako. Yaani sio asubirie mpaka akosee. Hapo akamwambia haya mpishe Inonga hapo. Umeona mpira ulivyo? Sasa mpira upo namna hiyo. Yatakiwa tukubali kwamba kuna wakati mtu anapokuwa, bwana unapomchukua mtu aje agombanie nafasi na akionesha uwezo ape nafasi yake. Mfano mzuri si unaona kwa Baka. Kitasa alikuwa nani Mwamnyeto, Jobu ama Bangala kipindi kile. Lakini mechi ibadilisha maisha ya Baka. Yanga na nani wale? Timu kutoka Algeria, timu gani ilikuwa?
Yes, Somalia.
Sio semaje, kuna timu kutoka
Monastir.
Monastir ya Tunisia.
hapa taifa hapa.
Yes.
Mechi hii moja tu. Rai Baka huyo hapo. Wanachagua na wenyewe wabadilishe nafasi. Kati ya Jobu na kwa mpira atakiwa namna hiyo.
Lakini Ricardo, ukiangalia hapo kama mabeki wazao waga anapata nafasi sana, wanafanya vizuri sana. Hata asilimia kubwa ya Lameck Lawi kufanya vizuri nayo inaonekana. Tumemzungumzia Jobu pamoja na Ibra Baka.
Sumani amesema hivyo kwamba kuna wakati mimi naamini kwamba yani hakuna mchezaji mbovu, bali jinsi utavyomwaminisha si ndio nini afanye. Kuna mfano mmoja hivi Aishi Manula na Beno Kakolanya. Manula alikuwa anaonekana na msimu mbaya, yani performance mbaya, wakamweka bench. Beno anadaka vizuri tu, wala kosei sehemu. Alivyorudi Manula tu kachukua nafasi. Yaani hapati wakati mgumu. Mpira upo namna hiyo. Mpira ukipoteza lazima upate wakati mgumu kurudisha. Mako unamuimarisha pia huyu mwingine. Lakini ikiwa mtu unamchukua kuwa ni mbadala wa fulani. Yaani umchukue mtu mfano kama unavyoona via Yanga unavyoona wapi. Yaani kuna watu hawachukuliwi kuja kuchukua nafasi ya mtu fulani. Kuwa ni mbadala wa mtu ni kitu kibaya kwenye mpira hicho. Kwa hata kama akionyesha kiwango gani yani mashabiki hatakubali pia kwamba usikie bwana leo Simba na Yanga au Al Ahly na Simba. Ali Salim. Waanza kuguna mashabiki, haitakiwi hivyo. Watakiwa uamini kwamba kile kilichokionyesha Ali Salim kwenye ngao basi.